Masani ya mehemehe, let's jump right into it, Natalie.
Yes, haya, twende mpaka town ambapo Kanjo wanakuwaga very active at arresting people who wanakuwaga na makosa. Now, there's a video where mse wa Kanjo alienda akakula mayai akakataa kulipa. And I hope kuna hiyo video tunaweza icheki. Alienda akadishi mayai akakataa kulipia hiyo mayai. So wase wakamhanda and waka make sure amelipa. Shilingi ni ngapi? Inakuwaga 30 ama 20 bob.
Sijui sikulangi mayai.
Owen wa smocha.
Eh.
When wa mayai.
Zote. Mi sichaguangi, nikisikia leo ni mayai mayai, kama ni smocha ni smocha, kama ni inaitwaje smoky smoky.
Okay, director, kuna hiyo video ya huyo Kanjo manze tuicheki. Hebu tuone.
Mayai na unakosa kulipa, na wewe ni kanjo. Wewe ni kanjo wa aina gani? Anakula na anakosa kulipa. Anakula na anakosa kulipa. Anakula na anakosa kulipa juu ya
Na umevaa, unachoma bro, unachoma na umevaa uniform.
Taxi gani? Taxi gani hiyo unamchukulia?
Unachujwa kazi.
Juana unakula, juana unakula, juana unakula.
Lipa, lipa.
Serikali jina. Bana. Juana de unakula na unakosa kulipa.
Hakuna story ya kuongea ufala. Hakuna story ya kuongea ufala. Hakuna story ya kuongea ufala bana. Hakuna story ya kuongea ufala.
I think it's only fair ulipe tu. Juu sasa kwani kwanza ku misbehave ukiwa na uniform inakaga tu weird. Like wewe ndio unafaa kukiambia wase lipa deni ya huyu msee, kwa sababu msee ako hustle. Wewe unataka udishi juu uko na uniform ati sasa wewe ni Kanjo ambao ni sawa mkubwa enda. Mimi hata kana uja no nauza uji ya shilingi 10 unalipa.
As you should.
Sitambui kama wewe ni governor, sitambui. We lipa bana, hii ni hustle. Hii ni hustle yangu, sitaki mchezo. Ushaniona kwa ofisi yako nikiomba 1000? Well, naweza kuja sijali. But we lipa tu mayai yangu, sitaki jokes.
It's giving venye form 4 ukiwa form 1 walikuwa wanakuambia fungua nionje snacks zako. Like, as in, tume outgrow vitu zingine. Uko na job, uko na responsibility to the public. A few weeks ago ilikuwa msee wa Kanjo aki trade sex for favors, for licenses hizo za kuoperate within the CBD. Sasa ni mtu anakula food kwa sababu nyi ndio authority hapa town. Hapana. I think we get the same energy na wase wakidrive into town, wase wa cab, wote wako too anxious juu kanjo wako too everywhere. And for some reason walimwagwa kutoka town zingine, wamejaa CBD. Please, if you're going to be here, behave accordingly.
Yes.
Yeah.
Huyu Kanjo alikuwa anadhani yeye ni karao. Unajua vile makarao huingia mata alafu wanakatua hapo mbele walipi. But hiyo ina make sense because hapana.
I make sense. Lipa, zi.
Okay, hata wakangi chini wewe simama hapo kwa kama donda. Like huo ni hiyo ina make sense but
We lipa bro. It's the same way umefungua biashara.
Na uongo wanakaaga huko mbele na dere hadi wengine unaomba ushuke uingie huku nyuma.
mimi sijaona mmoja amekaa. Mimi tu amesimama hapo.
Ati yaka mbele.
Eh.
It's the same way na hii argument ya ati cause ni family member unafaa kumfanyia gig example bure. Ati cause ni brother yako kona harusi utamix bure.
Yeah.
Bro, mi sitambui brother sister ama nini.
Biashara ni biashara.
Hadi madhangu ni uniitisha do.
Eh.
Like mom, nataka kiti fulani nimeona we tuma 30K nikutafutie hiyo kiti unataka. So umesema unataka.
Yeah.
Yeah, so hakuna ati it makes sense. It doesn't matter kuko na uniform.
Okay.
Hata president akikuja hapa hivi, tuseme example huo unalipisha kumixia msee, akikuja hapo unaitisha do because kuna kuwaga na hiyo disrespect where ati give me I give you no. Janta ni janta, janta pesa, mchezo ya pesa iwezi.
Facts.
Mchezo ya pesa hapana.
Kabisa. So anyway, baya mkikula vitu mnalipia ama mna sema yeye huwezi chonga viazi utadu, utachemsha smoky.
Utagonga mayai.
Unakaa na mimi hapo tuuze.
Utakuwa unagongea tu mayai.
Atakataka chumbani.
Kachumbari.
Anyway, for a long while, Miss Jessica Sakaja akiongea, but finally he has spoken up regarding the conversation about matatus and graffiti. Akasema it's a very old school mentality kusema graffiti na music itolewe. Understandably, of course, older people who commute, but that's the reason why kuna options. Unaelewa? Si ati route moja itakuwa nanganya ka 150, hakuna matatu ingine unaweza beba. Depending on your agency, maybe utapanda mate yenye iko na ngoma ama haina. But ideally, I think venye amesema, it's part of our heritage and we should find ways of incorporating it into everyday life.
I feel like Sakaja sahi ako kitu yote Gen Z anataka tu kuwa support because anajua election iko karibu kukuja, but alikuwa na make sense because hiyo story ya kwanza kwanza ya ngoma sasa.
Saidi yetu.
Sasa ukitoa ngoma mayouth watapanda nini?
Yeah.
But niliget hiyo point ya kutoa graffiti kwa dirisha. Hiyo kwa dirisha sawa, because unajua kuna nganya zingine unaweza panda na hata hujui mahali unashuka.
Kwa nini? Oh, ndo nione kwenda shuka.
Like uko tu zile za donda tumefika juu ukiangalia nje graffiti kila mahali.
Hapana Tunizo, that's why wewe unapanda Super Metro, mi upanda matatu.
Eh?
Like unajua kuna options.
Eh.
Kuna example kama unaishi hii route ya Waiyaki Way, kuna kwa Likana Sacco, kuna sijui Lira Line, kuna Super Metro. Mi sipendi noise. So nitaenda kupanda mat.
Okay.
Najua mat itanifikisha bila kelele, haina graffiti kwa windows. Kuna days na feel nataka tu hiyo ambience na kila kitu poa ya muziki, utapanda hiyo Super Metro ikiwa na magrafiti na nini. Kuna so many choices, ni wewe tu kudecide and zote zishukisha fare. So haina haja ya kucomplain ati iko na ngoma, reduce ngoma, toa graffiti. We pande yenye iko available
Okay.
Facts.
yenye haina hizo mambo zote. Sasa tuharibu culture juu yako, Rasta.
Of course, hatuwezi.
But kuna ka audio mahali tunaweza sikiza.
Ati graffiti na mziki kwa matatu ati wanasema ni mbaya. Hiyo ni ufala ya zamani sana. Mama 3, cheki. It's part of our culture. Si tumegrow up tukiona Mama 3. Namba 6, namba 9, kina Tupac Shakur, kina nani. That is part of our culture. So kama mtu anataka matatu haina mziki, angoje aingie ile ina mziki. Na kama mtu anataka ile kona ngoma, si ndio hiyo? Kama mtu anataka ile kona ngoma, aingie ile kona ngoma.
I agree. I agree fully na Sakaja.
Yeah.
Once in a while Roger lazima pia.
Shida ni ati anafanya hivi tu venye tu Twins amesema it's cause ni story na Gen Z na unajua 2027 imenusa.
Yeah.
So sasa hapana, Gen Z wamesema tuchome Kenya, nataka tuchome Kenya sasa hivi kwa sababu 2027. Yeah, it's like that. But tunakuona bro, Mr. Dimple Boy, I like your girl. Chana mambo ya Gen Z.